Moja ya eneo ambalo linamsikitisha sana Yesu na Mungu wako ni kuona umekata tamaa kuomba vitu ambavyo ameahidi kukupa ukiwa hapa duniani. Mungu ameahidi mambo makubwa sana tukiwa hapa duniani na zaidi tukiwa mbinguni. Shetani anataka kuminya ubongo wetu tukate tamaa kutaka yale ambayo Mungu ameahidi kutupa. Kusoma 1:3 kwa Efeso anasema Mungu ametuahidi kutupa baraka zote za rohoni. Kama una changamoto yoyote ya kiroho, Mungu ameahidi kukupa zote za rohoni. Na kwa nini nasema za rohoni? Kwa sababu mambo ya Mungu yanaanzia kwa roho, ulimwengu wa roho, alafu tunayaona katika ulimwengu wa mwili. Sasa mbona sisi tunatamani vitu vinyonge, vitu vidogo, tunaridhika katika vitu hafifu? Kwa nini malaika anapotumwa kuchukua rekodi ya maombi yetu, kwa nini Roho anapotuombea kwa kuchukua maneno tunayotaka na kuyatafsiri katika ulimwengu wa roho ili Bwana atupatie, anatukuta tunaomba vitu duni, dhaifu, muflis? Huo ni mtego wa adui. Nikutie moyo mpendwa, anza kufanya revolution ya fahamu zako, kubadilisha mfumo wetu wa kiakili, kitu inaitwa mindset. Akili yako umeiseti vipi? Umeiseti kwenye mambo madogo madogo ya Mungu au umeseti kwenye ahadi kubwa ambazo Mungu ameziachia? Na kutia moyo mpendwa, anza kukanyaga hatua za imani kwenye kila eneo ambalo unaomba Mungu akutendee, tena kwa ukubwa sana.